Hakika ni mauaji mazito. Ni simanzi kila kona, ndivyo unavyoweza kutafsiri kishindo cha mauaji ya watu 7 katika mikoa ya Mara, Arusha, Mbeya na Shinyanga, ambacho kimeacha majonzi kwa jamii ya Watanzania na maswali magumu kutokana na visa vya mauaji hayo kuwa ya kiajabu. Hatua hiyo inatokana na baadhi ya mauaji hayo kushangaza kwa kuwa ndugu wa damu ndio wanaodaiwa kushiriki kutoa uhai wa mwenzao kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kugombania mali. Katika tukio lililotokea huko mkoani Mbeya lilimhusisha mama na watoto ambao wamekamatwa na polisi kwa madai ya kumuua Ali Manzige mwenye umri wa miaka 66 ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika wilaya ya Mbarali. Tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Mpakani Francis Mayemba, ambaye yeye alisema amepata taarifa kwa mmoja wa watoto wa marehemu, ambapo baada ya kuelekea eneo la tukio alitoa taarifa polisi, ambao nao walifika na kufanyia uchunguzi mwili wa marehemu. Mwenyekiti akaendelea kwa kusema kuwa watoto wa marehemu Sada Ali mwenye umri wa miaka 30 na Ramla Idi mwenye umri wa miaka 33 walimueleza kuwa walipigiwa simu na mama yao usiku wakiwapa taarifa kuhusu kifo cha baba yao ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ubaruku. Watoto hao walisema kuwa hawakupewa chanzo cha kifo cha baba yao, lakini walipofika waliwakuta ndugu wengine na walipoingia chumbani walishuhudia baba yao kuuawa kwa kukatwa na vitu vyenye ncha kali. Wakati huo huo, mwandishi wetu kutoka Arusha ameripoti kuwa jeshi la polisi mkoani humo linawasaka wanawake wawili ambao ni ndugu Neema Malisa na Sara Malisa, wakazi wa Sinoni mkoani Arusha kwa tuhuma za mauaji ya kaka yao Mandela Malisa. Malisa anadaiwa kuuawa kinyama kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali mgongoni katika tukio la hivi karibuni lililohusisha ugomvi kati yake na dada zake hao wawili. Inadaiwa kuwa ugomvi wao mkubwa ulitokana na kugombea chumba kwenye nyumba ya urithi walioachiwa na marehemu baba yao. Kwa mujibu wa balozi wa nyumba kumi wa mtaa wa Ochamvutiani, kata ya Sinoni, Praygod Mhando, amesema tukio hilo la kusikitisha lilijiri wiki iliyopita muda wa saa 9 kamili alasiri katika nyumba aliyokuwa akiishi Mandela. Aidha, kwa mujibu wa balozi wa nyumba kumi, amesema kuwa Sara ndiye anayetuhumiwa kuchukua kipande cha chupa na kumtoboa nacho Mandela mgongoni. Kwa upande wake, mke wa marehemu Mandela, Upendo Thomas, yeye amesema siku ya tukio muda wa asubuhi mumewe alipigiwa simu na dada zake hao wawili wakimtaka aondoke kwenye chumba cha marehemu baba yao. Baadaye dada zake walifika nyumbani hapo ambapo mke wake anasema alipishana nao mlangoni kwani alikuwa akielekea maliwatoni. Lakini mke wake huyo akaendelea kwa kusema Mandela aliyekuwa amelala aliamka na kumhoji dada yake kwa nini anamdharau kiasi cha kuingia chumbani kwake bila kubisha hodi. Ndipo malumbano yalipotokea na kupelekea kifo cha mume wake. Lakini kamanda wa polisi mkoa wa Arusha RPC Salum Hamduni amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa polisi wanawasaka wawili hao na uchunguzi unaendelea zaidi. Lakini kutokea huko mkoani Arusha, sasa tuangazie mkoani Shinyanga ambapo hofu na simanzi imetanda kwa wananchi wa kata ya Segese, halmashauri ya Msalala, wilayani Kahama mkoani humo baada ya wachimba madini wanne kuuawa kinyama kwa kuchinjwa na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kata ya Segese, Evagilsa John, amesema kuwa siku ya juzi majambazi hao wanadaiwa kutekeleza unyama huo usiku wa kuamkia Juni 30 katika kiwanda cha kuchenjulia dhahabu kilichopo katika kijiji cha Wisolele. Afisa mtendaji huyo wa kata aliwataja watu waliouawa kuwa ni Daniel William Mapunda mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Msasa mkoani Geita, ambaye ni fundi mitambo katika kiwanda hicho, na Rafael Kipea mwenye umri wa miaka 27, msimamizi wa mradi wa mkazi wa Katoro uko mkoani Geita.
Na wengine ni Lusajo Michael mwenye umri wa miaka 31, Tinde pamoja na Juma Jigwasanya mwenye umri wa miaka 42, na wote hao wakiwa ni wakazi wa huko mkoani Geita. Kutokana na tukio hilo, kwa upande wake kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Joseph Paulo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa mbali na kuthibitisha kutokea kwa mauaji hayo, hadi sasa jumla ya watu 6 wanashikiliwa wakihusishwa na tukio la mauaji hayo ya kikatili. Na huko mkoani Mara, baba anadaiwa kumuua binti yake kisa mapenzi. Ule usemi wa hasira hasara umedhihirika huko mkoani Mara baada ya Mwita Kembone mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kebosongo kata ya Kisangura wilayani Serengeti mkoani humo anasakwa na jeshi la polisi kwa madai ya kumpiga binti yake hadi kumuua kwa kumtuhumu kutoroshwa na mpenzi wake alipokwenda harusini. Tukio hilo ambalo limeacha simanzi kwa familia na wanakijiji Juni 26 mwaka huu, muda wa kati ya saa 8 kamili na saa 9 kamili alasiri nyumbani kwao, na kuthibitishwa na mkuu wa wilaya ya Serengeti Nurdin Babu ambaye amesema mtuhumiwa huyo anasakwa baada ya kutokomea kusikojulikana. Babu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilayani Serengeti amesema Juni 24 mwaka huu binti Nyamhanga Mwita mwenye umri wa miaka 20 alikwenda kwenye harusi kwa Mgosi Samo kijijini hapo, na huko alidaiwa alipata mpenzi, wakaondoka na hakurejea kwao siku hiyo, na aliporudi baba yake alijichukulia sheria mkononi na kumpiga hadi kumuua. Kwa mujibu wa maelezo ya majirani, inasemekana kuwa baada ya kubaini kuwa binti yake amefariki kwa kipigo, alianza kutafuta visingizio ikiwemo kuwa alipigwa huko huko harusini ambapo ametoka, na hivyo akawa anafanya jitihada za kusaka barua ili ampeleke hospitali kwa matibabu zaidi, jambo ambalo halikufanikiwa. Na hivyo ndivyo ambavyo matukio haya ya mauaji yametekelezwa katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Mbeya, Arusha na Shinyanga. Naitwa Anna Mbawala. Habari kutoka Mbeya imeandaliwa na Ezekiel Kamanga kutoka Arusha na Joseph Ngilisho, lakini kutoka huko mkoani Shinyanga imeandaliwa na Paul Kayanda. Kwa matukio mengine zaidi mbalimbali, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.